Kulikuwa na mazongezonge na maneno. Kuna watu fulani walitaka kuwaaminisha kwamba madini hayawezi kuchimbwa na Mmasai, anatakiwa kuja mtu fulani kutoka mahali kwingine, huyo ndo anaweza kukuza uchumi wa madini. Nimesimama hapa nikiwa mwenye furaha sana leo, tena bahati njema nikiwa nimeshatoka kwenye sekta hii. Nimemsikiliza ndugu yangu Sendeu toka anaanza kusoma, anataja mamilioni, hiki tumefanya, hiki kimefanyika, mamilioni yametoka kuwa mamia ya mamilioni, yakawa mamia yaliyotisha, imeshindikana hadi yamekuwa mabilioni, fedha ambazo ninyi wenyewe mmezizalisha kwa ajili ya maendeleo yenu. Hii inatupa heshima kama taifa kwamba Watanzania wakiwezeshwa na wakapewa fursa ya kusimamia uchumi wao, wana uwezo wa kufanya uchumi huu ukue wao wenyewe na kukaribisha wageni kama mtaji, na sio kusema kwamba hawa hawawezi, wanaoweza ni watu fulani. Watu wa Mundalala, hongereni sana sana sana. Ninarudi leo nikiwa na furaha, ninarudi leo nikiwa na amani moyoni mwangu ya kwamba uchumi unaosimamiwa Mundalala ni wa kupigiwa mfano, na kazi ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kuwa yale yale mnayodhani ni changamoto mnazokutana nazo lazima zitatuliwe kwa haraka. Nilikwambia wakati ule hawa watu walioko hapa watatokea wanaokupenda, watatokea wanaokuchukia, watatokea na ambao hawajawahi kuamua. Wewe shughulika na kazi, kazi itakutetea. Kuna wakati fulani Yesu aliwaambia kama hamniamini basi ziaminini kazi zangu, na Kiruswa muaminini kwa kazi zake, kazi anazozifanya. Alilikuta jimbo lilivyokuwa, na leo hatuzungumzi mambo ya zamani. Leo tunazungumza Mtanzania wa kawaida wa Mundalala anatoa service levy, anachonga madawati. Mtanzania wa kawaida wa Mundalala analipa kodi mpaka bilioni 3. Kabla yake madini yalikuwepo, kwani hayakuwepo? Walikuwepo watu wachache ambao wanakuja hapo wanawatisha na maneno mengi. Wakifika hapa watu wa Mundalala kazi yao ilikuwa ni kukamatwa wakiitwa wavamizi kwenye migodi. Unawakuta polisi wamekamatwa pale, wanafungwa kwa madini yaliyo nyumbani kwao. Kiruswa alivyoingia akasema hapana, fursa hizi zirudi kwa watu wa kwetu ili wabadilishe maisha yao. Leo ninasimama hapo kwa ujasiri nikisema Kiruswa umetenda tena, umetenda zaidi ya vile ilivyokusudiwa. Mungu akusaidie uendelee kutenda zaidi. Niwaombe wakina mama na wakina baba wa Mundalala, siasa hii iwe nyenzo ya kutuletea maendeleo, iwe nyenzo ya kutuweka pamoja, isiwe nyenzo ya kutugawanya. Na wale wa Mundalala, watu wa Longido, watu wa Namanga na maeneo mengine yote mlioko hapa, nataka niwahakikishie mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan hatawaacha, atafanya kila linalowezekana ili muweze kupata maendeleo.
Jumla ya malipo yote ya serikali tangu mgodi ulipoanza uzalishaji tumelipa bilioni 3 na elfu thelathini na laki tatu elfu kumi na tisa mia tisa na thelathini. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kampuni ya Sendeu itaendelea kuzingatia ulipaji wa kodi. Tunatarajia kwamba mpaka kufika mwisho wa mwaka huu tutalipa bilioni 3 milioni 180. Shukurani. Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha sekta ya madini na amani ya taifa letu kwa ujumla.